Leo nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza animation kwakutumia AI na tutatengeneza animation kama hizi hapa.
Kila usiku, Imani alikaa kitandani akiwa na hisia ya kutokuwa salama. Moonlight ikimwangazia kidogo na chumba kikawa kimya. Sauti ndogo za ajabu zilisikika, karibu sana, lakini zisizo wazi, zisizo za kawaida. Macho yake yalikuwa makini, miguu karibu na kingo ya kitanda, akijihisi mdogo na dhaifu. Kwa taratibu, alikadiria pembe ya kitanda, shauku na hofu zikijumuika. Sauti ndogo ilimfanya atambe kichwa, kidhihirisho cha hofu na utata kiliunda uso wake. Giza chini ya kitanda lilitokeza taratibu, kipande cha kivuli kilipita. Hakukuwa na chochote cha kuona isipokuwa shauku ya kutegemea. Mkono wake ulishika kitambaa cha kitanda kwa nguvu kidogo, hisia za kutetemeka zikionekana. Aliangalia chini ya kitanda, giza kubwa likidhibiti kila kitu, lakini macho yake yalikuwa makini. Kisha mwangaza hafifu wa dhahabu ukaanza kuonekana, ukimchochea shauku yake kwa kitu kisichoelezeka. Uso wake ulionekana kwa mwangaza hafifu, uso wa hofu ukibadilika kuwa mshangao na kustaajabu.
Nini hiki?
Na sanduku dogo la muziki liking'ara kidogo ndani ya giza. Sanduku la muziki la zamani na lenye mwangaza wa dhahabu lilionekana wazi kwa macho yake. Kila doa la vumbi lilikuwa wazi katika mwanga. Akiushika sanduku, mwangaza wa dhahabu ulijaza chumba polepole, ukipunguza giza kali. Moyo wake ulianza kuwa tulivu. Uso wake ukawa karibu na sanduku, macho yake yakionyesha machozi madogo, lakini furaha na utulivu walijumuika. Alikaa sakafuni, sanduku akishikilia kwa paji la tumbo, tabasamu dogo ukiwa umesafisha hofu iliyokuwa ndani yake. Chumba chote kilikuwa tulivu, mwangaza wa dhahabu ukiangaza taratibu kila kona, hewa ikiwa yenye utulivu. Chini ya kitanda, giza lilikuwa la utulivu sasa. Hakuna hofu, hakuna harakati. Sanduku la muziki liko mezani, likituliza kila kitu chumba chote. Usiku umemalizika kwa amani na furaha kidogo ndani ya moyo wake.
Moja kwa moja tunaanza kwenye maelekezo, lakini hakikisha umesubscribe, hakikisha umegusa alama ya kengele kwa sababu sisi tunaposti vitu kama hivi kila siku. Na wewe kama hujasubscribe basi unapitwa na mengi sana, kwa sababu siku hizi kwenye internet na teknoloji kiujumla kuna mambo mengi yanatokea. Ni vizuri kuwa karibu nasi ili kujifunza na kuyafahamu. Let's go. Utaingia kwenye ChatGPT na kuweka hii prompt ambayo nitakupatia kwenye description. Unaweza ukaisoma au unaweza ukaikopi jinsi ya kuandika, lakini vitu muhimu ni kwanza nitaiambia AI kuwa nataka nitengeneze story, short story kwakutumia AI. Mbili, nataka nitengeneze visual, first frame au last frame kwakutumia AI, pia inabidi nipe prompt. Tatu, nitatumia AI kutengeneza video, kwa hiyo kubadilisha hizo visuals kuwa video. Nimepeleka speed, lakini nitakupatia prompt hii kwenye description au unaweza ukatumia njia hizo kuandika. Na baada ya kuipa hiyo prompt imeniuliza vitu muhimu. Nitaiambia nataka kwanza story iwe ni story ya hapo utaandika aina ya story unayotaka, kama ni ya kutisha, kama ni ya kufurahisha. Kwa hiyo moja, mbili, itaniambia mtoto, character. Kwa hiyo mimi nikaandika mtoto, au unaweza kaandika character yote unayoitaka. Tatu, unataka video ya urefu gani? Kwa hiyo mimi nikaandika dakika 3, wewe unaweza kaandika dakika zozote zile. Na itanipa prompt. Kwanza itanipa yenyewe ndio itatunga story, lakini kama tayari una story yako, kwa hiyo hii section utaiskip, then utaanza moja kwa moja kwenye kugenerate visuals. Visuals ndio hizo, itanipatia yenyewe visual kwakutumia ile prompt na majibu niliyoipatia. Visuals ni hizi hapa. Sasa tunachokwenda kukifanya ni kubadilisha hizi visuals kuwa image.
Usiniambie mimi kila prompt bra bra bra, weka mwenyewe na unipe full prompt za images. Kuna tabia AI inaanza kukushauri cha kufanya. Mimi nataka nipe prompt, sitaki ushauri. Kwa hiyo baada ya kuiambia nipe full prompt, ikanipatia prompt hizo bila ushauri mambo ya kufanya, bali ifanye yenyewe na inipe prompt. Prompts ndio hizi hapa. Ziko nyingi na naanza kukopi moja moja kisha nakwenda kufanya kitu kifuatacho. Video hii inabidi utazame kiumakini sana kwa sababu ilikuwa ni moja ya video ndefu sana na nimeikata. Kwa hiyo utaingia Google utaandika Flow AI kama ninavyofanya. Flow AI nimeshaelezea mara nyingi, utagusa hiyo link ya kwanza, utaingia kwenye Flow AI. Sasa Flow ni bure kwenye kutengeneza images kwa kutumia Nano Banana 2 na Nano Banana Pro. Utaingia kwa kutumia akaunti yako ya Google, utagusa get started, uta create new project. Na sasa hivi Flow imebadilishwa kidogo, sio kama zamani. Kwa hiyo nitaenda kufanya kitu kama hiki. Nitacopy prompt ya kwanza, nitakuja kuiweka hapa. Nitagusa kwenye Nano Banana, utachagua picha moja au mbili, lakini sisi tunataka picha moja kwenye kila prompt. Kwa hiyo ukichagua picha mbili, hakikisha unachukua picha moja kwenye kila picha mbili, unachagua nzuri then unaichukua. Nikachagua Nano Banana 2 hivyo. Nikaweka prompt ya kwanza. Utaweka prompt ya kwanza, itakupa picha mbili zinazofanana na wewe utachagua picha moja then moja utaidelete. Picha zetu zina generate kama hivi na picha ndio hizi. Unaona kabisa ni 3D, mtoto amekaa kwenye kitanda, story inaanzia hapa. Kwa hiyo nitachokifanya mimi nitadelete moja, nitaacha moja niliyoipenda kati ya hizi. Kwa hiyo nitaangalia niliyoipenda na wewe utachagua moja kulingana na story yako, kwa sababu tunapata picha mbili ili tuchague moja nzuri. Hatuwezi kutumia zote mbili, tutaharibu mfumo mzima wa AI. Nitakopi prompt ya pili. Hapa nimeenda kwenye prompt ya kwanza kwa sababu prompt ya kwanza ilikuwaga ni master prompt, prompt ya pili ni kama prompt ya kwanza, kwa hiyo tatu ni ya pili. Nitaenda kupaste kama kawaida. Nitachagua, utagusa hapa ni sehemu ambayo inatakiwa uzingatie sana. Utagusa ile image then utaiupload upya. Ukiupload, okay, naona kuna makosa yamefanyika hapa. Ninachotaka nimaanishe ni kwamba kuanzia prompt ya pili lazima uambatanishe na image ya uliyoipata. Kwa mfano nitagusa delete hapa, ngoja nifute. Then hii ninayotaka niitumie nitai-download. Niki-download nitai-upload kwenye Nano Banana, kisha nitaweka prompt ya pili ili iweze kutumia ufananio ule ule wa picha niliyo upload. Sasa kitu nataka nifanye hapa, ngoja kwanza, nadhani hiki ni kitu ambacho nimeshaelezea before, lakini sidhani kama wengi wanakielewa, ila lengo ni ku-upload. Ngoja nikigusa hii alama ya jumlisha hapa juu, ngoja ni copy kwanza. Nikigusa alama ya jumlisha pale juu, then okay, naona keyboard ina interact. Nikigusa alama ya jumlisha hapa, nitakuwa na uwezo wa kuupload picha. Na mimi nitachofanya nita download picha ile niliyotengeneza mara ya kwanza, then nitai-upload hapa. Niki-upload nitakuwa nataka kama kuiedit hii picha. Kwenye upload hapa nitaiweka ile picha ambayo nimedownload muda ule, then iki-upload itakuwa kama hivi. Nikiupload itakuja kule juu na nitagusa jumlisha ya hapa chini, then nitachagua ile picha ngoja nifute haya maneno yananichanganya. Nitagusa ile alama ya jumlisha ya hapa chini, then nitagusa ile picha ambayo nataka niingize niliyotengeneza mara ya kwanza. Lengo ni kufanya AI ijue kuwa tunachotaka tuedit ni hiki na muonekano uwe huu. Kwa hiyo ile picha unaona kama hapo imesha import, then nitaongezea maneno, then nitarun. Kwa hiyo AI itanipa picha ya pili kulingana na picha zile zinazofanania. Kwa hiyo mazingira yatakuwa ni yale yale, kama mtu ni yule yule, style itakuwa ni ile ile. Lakini sijapenda hii miguu ni miwili afu imeangalia mbele badala ya kuangalia, imeangalia nyuma kwenye kitanda badala ya kuangalia mbele kama mtoto alivyokaa. Nitachukua prompt nyingine, nitaipaste, nitagusa alama ya jumlisha, nitachagua picha kama kawaida. Kwa hiyo kila ninapoweka prompt, prompt ya kwanza unaweka kawaida, lakini prompt ya pili kwenda mbele lazima uchague image hizi unazo generate. Kama nime generate hii image naichagua, then ninaweka prompt ili AI iangalie ufananio wa image zetu. Nitarun baada ya kuchagua zile image, itanipa image mpya za yule yule mtu, style ile ile, mazingira yale yale. Sidhani kama, nadhani hapa wengi hawatanielewa, lakini nitajitahidi kukuelewesha. Nitaendelea kuchukua prompt hizo kimpangilio, nitakopi prompt nyingine, nitapaste. Nikipaste Unahakikisha umegusa alama ya jumlisha na ku-add images ambazo umesha generate mwanzo kama hivi. Nitaweka hiyo, kisha nitaweka nyingine, na japo sio lazima uweke zote, ila unaweka zile ambazo ni muhimu, zinaonyesha sura ya mtu na eneo kiurahisi, manake inaonyesha style, eneo na sura ya muhusika. Nitaweka prompt kisha nitarun. Na kwa kufanya hivi tumia Nano Banana 2 kama nilivyochagua mimi, kwa sababu Nano Banana Pro itakwambia umefika kikomo baada ya kugenerate picha chache. Hii ni process ambayo utairudia mpaka prompt zote umalize. Na kila prompt unahakikisha una select images ambazo umegenerate before kama hizi, na ziselect naweka prompt mpya, na ziselect kwa kugusa alama ya jumlisha, na ziselect naweka prompt mpya. Nitafanya hivi mpaka ziishe zote. Okay, kama unavyoweza kuona tunaendelea kupata image zetu, tunakuwa mbili mbili. Kwa hiyo nafuta moja ambayo imekosewa na acha moja niliyoipenda. Nitaendelea kufanya hii process na utafanya hivi hivi kwa sababu process ni hizi. Utagusa alama ya jumlisha kwanza, utachagua image muhimu, utachagua image ambazo umegenerate mwanzo, utaweka prompt mpya, utarun. Kwa hiyo AI itakuwa inakupa image mpya kwa sura ile ile na mazingira yale yale na style ile ile. Unaona image zetu zinavyokuja, zinaanza kukupa picha kamili kinachokwenda kutokea ni nini kwenye hizi image. Okay, utarudia process simple. Ili kuepuka kukucheleweshea video iwe ndefu sana, nikaamua nikate baadhi ya sehemu, kwa sababu hapa nadhani umeshaelewa kuwa utarudia process hii mpaka prompt ziishe. Ili tuanze kwenye process nambari 2. Sometimes inafeli kama hivyo, utaidelete, utairudia. Okay, sasa nitaanza process nambari 2. Ukisha generate hizi picha, hakikisha unazidownload. Ukishikilia unapata option ya kudownload. Nitarudi kwenye ChatGPT, nitaambia sasa nipatie prompt ya video. Unaona hiyo prompt kama ninavyoandika hapo, now I need video prompt for each image. Au unaweza kuandika kwa Kiswahili kwamba nataka prompt ya video kwa kila frame. Then itakupatia hizo prompt, na unavyoona hapo nilifika limit, then nikatumia account, nikasubiri muda upite, then nikarudia process. Prompt ya video nimesha copy. Nitachofanya hapa, nataka nikuonyeshe kitu fulani. Nikishikilia hii video itaniambia animate, nitagusa animate, nitaweka prompt ya video. Picha ukishikilia inakupa option ya kuanimate. Sasa issue hapa ni hii hapa. Nimepata video yangu ni hii. Changamoto ni kwamba Veo 3 sio bure. Kwa hiyo utagenerate picha, utagenerate video kama 4 hivi, then utafika kikomo. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwa kutumia Grok. Grok ni bure na unakwenda kufanya kama ifuatavyo. Utadownload picha zote zile, then utaingia kwenye Grok, utagusa sehemu imeandikwa imagine. Ukienda kwenye imagine hapa chini utagusa alama ya jum hii kwenye hapa, utagusa animate photos. Utachagua picha, then utaminya done. Ukichagua picha itaanza kugenerate video, then utapaste ile prompt ya uliyopata mpya ya video, itagenerate video. Na ChatGPT itakupatia prompt za video kwa kila image. Kwa hiyo image ya kwanza itakupa prompt ya kwanza, image ya pili itakupa prompt ya pili, na wewe utaenda kwa mlolongo ule ule. Simple sana. Sasa utagusa alama ya download, utadownload. Ukirudi nyuma, huku nilisahau kudownload baadhi ya picha, utaushikilia picha, utagusa download, itaingia kwenye simu, utaenda kwenye ChatGPT, utachukua prompt ya video kwa sababu tulishaiambia itupe prompt ya video, na prompt ndio hizi. Nitachukua prompt ya pili, nitaenda kwenye Grok, nitagusa animate image, nita upload picha ya pili, nita upload tena, nita paste prompt ya video. Nikipaste prompt itanipatia, na Grok ina tabia kugenerate video mbili. Ukifanya hivi itakupa video ya kwanza ambayo yenyewe itaamua cha kufanya, na video ya pili itafuata prompt yako inafuata nini, inasema nini. Kwa hiyo process ni hii, na utairudia mpaka image zote zipate video kama unavyoona.
Video ni hizi. Lakini zinaweza zikawa ni sekunde 6 kulingana na kama unatumia free trial unapata sekunde 10, kama kawaida unapata sekunde 6. Sio mbaya kwa sababu tutakwenda kuunganisha nitakavyokuelekeza. Utarudia process kila picha, picha ya kwanza, prompt ya kwanza, picha ya pili, prompt ya pili, na ChatGPT itakuelekeza kwamba prompt hii weka kwenye picha ya pili, prompt hii weka kwenye picha ya tatu, prompt hii. Kwa hiyo process ni hizo. Tutakwenda kufanya hivyo hivyo pia. Nita upload hapo, nitarudia process. Kwa hiyo utachokifanya wewe ni kurudia process. Now I need Swahili na Russian. Nikamwambia nipatie prompt ya maneno, manake nataka maongezi, na ikanipatia hivyo. Kwa hiyo nikaambia rekebisha, andika vizuri, TTS haiwezi kusoma namba hiyo na mabano. Kwa hiyo unaiomba ChatGPT kupatie maelezo ya simulizi ambayo mtu atakuwa anaongea, na maneno ndio haya. Ikikupatia maneno utakopi, then utakwenda kufanya kitu hiki. Na zingatia sana ninavyoandika mimi maelekezo yangu kuiambia ChatGPT, kwa sababu ukikosea kuandika inaweza ikakupa matokeo tofauti kabisa. Utaingia kwenye AI Studio, kama ambavyo wengi wanaifahamu, nishaelekeza mara kibao. Utagusa kwenye kona kule kulia, utagusa ile button. Hii ni AI Studio. Ukiandika Google AI Studio utafika hapa, then utagusa ile button kwenye kona kulia, utagusa hapo kwenye Nano Banana, uta slide, kuna sehemu imeandikwa audio hapa. Hapa mwisho. Ukigusa audio, chagua Gemini 2.5 Pro Preview. Ukichagua Flash, Flash ina mtindo wa kusoma vitu kwa muda mfupi, then inaanza kubolonga. Chagua Pro Preview, chagua single audio, single speaker, utapaste yale maneno uliyopewa na ChatGPT. Juu kwenye style instructions utaweka yale maneno uliyopewa na ChatGPT pia. Hapa kwenye script utafuta vitu ambavyo sio muhimu. Ngoja nifute, then utaenda kuweka hapo juu, utapaste. Ngoja nifute baadhi ya instruction ulizoweka wenyewe, utapaste ile instruction uliyopewa na ChatGPT, then utarun. Sasa ukirun hapa ina tabia ya kuchelewa kidogo. Ukigusa run hapo itachelewa kidogo, lakini ikisha generate itakupa maneno ya Kiswahili ambayo yanaongea vizuri, na utatumia hii audio kuiambatanisha na video na zile image na zile audio video ulizo generate kwenye Grok. Okay, sasa kama kawaida nimesema sitaki nikupotezee time, hivyo nitakuwa nakata baadhi ya section. Utagusa hapa then utagusa download. Ukidownload hiyo audio, mimi huwa napenda kurename audio zangu, then nitaandika Imani kwa sababu story inaonekana ni inamhusu kijana anaitwa Imani. Nitaenda kwenye CapCut, nitagusa new project. Ukigusa new project uta import zile video zote ulizo download. Yani kwa sababu kwenye Grok umegenerate video zote au na uta download zote, utazi-import huku. Ukizi-import una import na ile audio. Sasa hapa kilichobaki ni kitu ambacho kilinichukua muda kidogo, ni kukatakata hiyo audio, kuiambatanisha na sehemu sahihi, then kuiambatanisha, kuongeza sauti, kukata, kupangapanga hizo picha, then inakuwa video imeisha. Na video ndio kama ile uliyoona mwanzo, ndio hii hapa. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Thanks for watching. Na kushauri sana usubscribe kwa sababu kama hujafanya hivyo unapitwa na mengi ndugu yangu.